Habari za asubuhi. Karibuni ACT Wazalendo. Ndugu wanahabari, tunafahamu kwamba kwa muda mrefu mmekuwa mkisubiri msimamo wa chama chetu kuhusu swala la ukodishwaji wa bandari. Leo tunakuja na msimamo wa chama chetu. Sisi tunasema uchumi wa jiografia, bandari ni zaidi ya uchumi. Kama mnavyofahamu, tangu mwezi Juni mwaka huu kumekuwa na mijadala mbalimbali kufuatia taarifa ya Bunge kuhusu mapendekezo ya kuridhia mkataba wa IGA kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Emirate ya Dubai juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji na utendaji wa kazi za bandari za Tanzania. Azimio hilo liliridhiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano Juni 10, 2023. Kufuatia mijadala hiyo, sisi ACT Wazalendo, Julai 5, kiongozi wa chama aliunda kamati maalum ya wataalamu ya watu 22 iliyoongozwa na wakili Emmanuel Mvula, mjumbe wa kamati kuu, msemaji wa kisekta wa mipango, uwekezaji na hifadhi ya jamii, kulifanyia kazi swala hili na masuala yote yaliyoibuliwa na jamii kuhusu makubaliano hayo na kutoa mapendekezo kwa uongozi wa chama taifa. Kamati hii ilifanya kazi yake kubwa na kwa ufanisi mkubwa, ilichambua, ilijiongoza katika maeneo yafuatayo. Kwanza, uchambuzi wa makubaliano ya IGA na athari zake. Ilifanya tathmini ya mitazamo, maoni, kauli, tuhuma na hofu, hoja na misimamo ya wadau mbalimbali kuhusu makubaliano na athari zake. Tatu, ilipitia mtazamo wa chama kuhusu uendeshaji wa uchumi katika maeneo mahususi ya uwekezaji, ushiriki wa sekta binafsi na shabaha ya taifa. Na nne, ilitoa mapendekezo kwa chama na hatua za kuchukuliwa katika kujadili, kutoa msimamo juu ya makubaliano haya ya IGA. Na kamati hii iliwasilisha ripoti yake kwa chama, na chama chetu kutokana na mfumo wake tuna kikao kinachoitwa kamati ya uongozi ambacho hichi hukutana kama kuna swala la dharura au swala la kutoa mwelekeo wa chama kisiasa. Kwa hiyo sisi kamati ya uongozi wa chama ilikutana na kupitia haya mapendekezo na muono uliotolewa na ile kamati maalum iliyoundwa na kiongozi wa chama, na tukatafakari na kuangalia, na sasa tunatoa msimamo wetu kwa niaba ya chama cha ACT Wazalendo kutoka kwa kamati ya uongozi wa chama. Kuna mambo yaliyojitokeza katika mjadala wa IGA. Swala la kwanza ni vipengele vya makubaliano ya IGA vyenye mashaka katika maudhui au tafsiri yake. Swala ya pili ni hoja zinazohusiana na tafsiri ya makubaliano. Swala la tatu ni msingi wa hoja ya uchambuzi kwa kuzingatia uwekezaji wa bandari. Katika vipengele na ibara ambazo zinatiliwa mashaka, sisi tumepitia mambo kuu saba: wigo wa maeneo ya ushirikiano, ibara ya 4; uhodhi na usimamizi, uendeshaji na uendelezaji wa bandari, ibara ya 5; ulinzi na usalama, ibara ya 12; utatuzi wa migogoro, ibara ya 20; marekebisho ya makubaliano, ibara ya 22; ukomo na usitishaji wa makubaliano, ibara ya 23; mchakato wa upatikanaji wa DP World, ibara mchakato wenyewe upatikanaji wa DP World na sheria zetu kwa ujumla. Kwa ujumla sisi kama chama tunafahamu kwamba tunakubaliana kwamba bandari zetu zinaendeshwa kwa ufanisi mdogo na kwamba zinahitajika jitihada za mahususi za kuongeza ufanisi na tija ili kuwezesha nchi yetu kufaidika na uchumi na jiografia yake. Tanzania inayo fursa ya kukuza uchumi kwa kutumia bandari, lakini ufinyu na miundombinu na udhaifu katika uendeshaji na kukosa ufanisi katika shughuli za bandari vinazuia kutumia hata nusu ya fursa za kiuchumi zinazotokana na bandari. Hiyo gati 0 mpaka 7 itaendeshwa na DP World peke yao. Yaani hawa TPA wanawakabidhi wao DP World kuendesha. Lakini sisi kwenye sera zetu tunasema kwamba serikali iingie ubia ili tuweze kupata faida.
Lakini sio hivyo tu, tunaangalia hata sehemu nyingine za dunia wamefanyaje. Nimetoa mfano Senegal, DP World ina 60%, kampuni iliyoundwa ina 40%. Msumbiji, DP World ina 60%, kampuni iliyoundwa ina 40%. Sisi kama Watanzania tunataka kumiliki uchumi wetu. Tumesema bandari sio swala la jiografia tu, bandari ni uchumi, bandari ni nguvu ya kiuchumi. Kwa hiyo tunataka kwanza wananchi wa Tanzania wawe sehemu ya umiliki na uendeshaji wa hapo bandarini ili nchi yetu iweze kupata faida. Kwa hiyo sio swala la wasiwasi, hili ni swala la sera. Ndio maana unaona wananchi wamelia wakidhani bandari imeuzwa. Sasa ili wao sehemu ya uendeshaji wa bandari ni lazima ile kampuni iwepo, iwahusishe wananchi wote, kampuni ya umma, ili na wao wawe sehemu ya ile bandari na kuendesha, wajue kwamba nao ni sehemu ya umiliki na uendeshaji wa hiyo bandari. Swali la pili ni kwamba tunasimamia wapi? Maelezo yote haya niliyotoa anasema msimamo wetu wa ACT Wazalendo, na mwisho tumetoa maelekezo kwa serikali, na maelekezo yetu kama nilivyosema yana vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza tumetaka, yana vipengele viwili. Moja ni mageuzi ya kisiasa, ili bunge letu liwe na nguvu, vyombo vya maamuzi viweze kusemea wananchi na viwakilishe wananchi husika. Ninaamini pale lingekuwa ni bunge la vyama vingi kikweli kweli, tungeboresha huu mkataba vizuri na tungetoka na kitu kizuri. Swala la pili tumesema ni maboresho ya huu mkataba wenyewe. Kwanza tunataka taarifa ya marekebisho ambayo tumetoa hoja zetu kipengele kwa kipengele. Pili, tunaitaka kampuni ya ubia ya umma ndio ingie ubia na DP World. Na tatu, tunataka swala la uwazi. Kwa hiyo sisi hatujaenda kwenye kukubali au kukataa tu, tumeenda mbele kwenye kutoa maoni na marekebisho na nini kifanyike. Msimamo wetu sisi ACT Wazalendo siku zote umekuwa ni kwamba baada ya rais kuunda kikosi kazi cha demokrasia na vyama, wadau na watu wote kupewa nafasi ya kwenda kutoa maoni kule kwenye kikosi kazi, masuala mengi yaliibuka. Kwa hiyo sisi mara zote tumekuwa tukiitaka serikali itoe ratiba ya utekelezaji, kwamba pale kwenye kikosi kazi tuna kitabu kikubwa. Je, serikali imekubaliana na nini? Nini imechukua, nini imeacha? Itupe sisi wadau, ituambie kwamba tumekubaliana na marekebisho ya katiba yataanza siku fulani, mwezi fulani kwa kufanya kitu fulani. Ndicho tunachotaka. Kwa hiyo sisi huo ndio msimamo wetu, tunataka ratiba ya utekelezaji ya masuala yote yaliyopendekezwa na kikosi kazi cha demokrasia. Tunataka kujua serikali inatekeleza vipi. Tunajua imeshaleta hizo sheria, lakini tunajua kwenye bunge hili hizo sheria hazimo, na tunajua tuko nje ya muda. Kwa hiyo sisi tunasisitiza tena, habari ya elimu tunaisikia juu kwa juu, hatujaiona kwenye ratiba ya utekelezaji. Kwa hiyo tunataka serikali ije na ratiba ya utekelezaji ya yale mambo yote ambayo tulitoa maoni kama wadau, tujue yataendeshwaje, yatafanyika lini mpaka tutakapofika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi.